Salia katika maeneo hayo ya magharibi, hali ya huzuni imetanda katika kijiji cha Nyangali, eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma, baada ya kijana mwenye umri wa miaka 16, mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya upili ya St. Kizito Mayanja kufariki dunia baada ya baruti kulipuka. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Wanji Sostin, kijana huyo kwa jina Enoch Kisiang'ani anasemekana kuokota kifaa kinachosemekana kuwa baruti ya kupasua mawe katika kampuni inayoendeleza shughuli za kupasua mawe eneo hilo.
Mlipuko tu mkali juu ya mtoto wangu, aliweza kuumia, akaumia zaidi.
Ni katika kijiji cha Nyangali, familia ya Albert Kisiang'ani, marafiki na majirani wamefika hapa kuomboleza mwanao. Wazazi wa Enoch wanasema tukio hilo lilifanyika siku ya Jumanne wakati waliposhtushwa na mlipuko kutoka kwa nyumba.
Alikuwa tu kwa nyumba na mimi nikasikia mlipuko tu unalipuka sana. Nami nilikuwa nje kuenda kwa nyumba nikapata mtoto wangu ameweza kuumia, vitole vimetoka kila mahali, tumbo imeumia, tumbo imepasuka.
Tulikuwa nyumbani na kunywa chai, kabla muda kidogo tu akaingia kwa nyumba kidogo tu, dakika 5 tukasikia tu kiti nalipuka, mlipuko mkubwa sana.
Wanakisia kuwa kilipuzi hicho ni cha kuyapasua mawe eneo hilo kutoka kwa kampuni inayoendeshwa na Wachina.
Tukaanza uchunguzi kupeleleza ilikuwa sitima, ilikuwa nini, lakini kupata kitu tukapata kitu kilipusi kile kililipua mtoto na makanda yake mimi niko naye kwa nyumba.
Watoto wakiingia vile vilipuzi ambavyo havijalipuka wanapepa wanaenda navyo, na hiyo ndio sababu madhara hii imepatikana.
Wakazi wamelaumu utepetevu kutoka kwa kampuni hiyo kwa kutoweka vizuizi na usalama kwa wakazi, huku wakisema kuwa hawakuhamasishwa kuhusu athari kabla ya mradi huo kuanza.
Huyu mtoto mwenye alilogota hii kitu hakujua anarogota kitu gani, lakini kulingana na utaratibu, hii kampuni kama ingekuwa imezingira waya hii shamba yao yote na iweke security ya kutosha, sidhani kama hii ingetokea.
Sasa hiyo ndio inafanya watoto wamebeba vitu mingi sana, imepatikana hata kwa mashule.
Walikuwa nazo, walikuwa na connect wakatupa kwa choo. Sasa kumaanisha ya kwamba kando na yule ambaye amekufa, usalama uko katika hatari.
Muhakikishe kwamba kama kuna waya yoyote mahali, msitupe kwa choo. Mfahamishe wenye hapa, mzicollect pale kwa maboma, waje wazichukue. Bure tutapoteza watu wengi zaidi.
Viongozi wa eneo hilo wakiongozwa na mwakilishi wadi ya West Bukusu Job Mukoyandali wamesitisha shughuli za kampuni hiyo wakitaka uchunguzi wa kina kufanyika.
Hatuziki huyo mtoto ambaye amekufa kabla ya hawa kuketi chini watuambie watacompensate huyu mtoto kwa njia gani. Ndiyo hii operation ya hapa tuanze kufikiria mambo ya security systems na mambo ingine.
Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.